You go through
Hakuna kiwango cha unayoyapitia kitakuzuia wewe kwa kile Mungu anachotaka kufanya kwenye maisha yako.
will deny you what God wants to do in your life. So now I want to share with you,
Anataka aseme na wewe,
what does stability bring?
uimara unaleta nini?
If the pastor is saying, God brought me here, and there is a demand of me to be stable. There is a demand of me to be grounded. Now, the word stable means being firm,
Anasema neno uimara maana yake ni kupandwa, kuwa imara, kupandwa,
being grounded, unmovable.
kutokusogezwa.
The word stable means not easily convinced.
Neno uimara kwamba si rahisi kushawishika.
I am so stable to a point, no amount of insult will push me out of where God has positioned me.
Unajiambia niko imara, haijalishi ni maumivu, ni manyanyaso kiasi gani atanitoa mahali hapa.
So there is a need for you to make a decision.
Hivyo kuna hitaji la wewe kufanya maamuzi.
I am not here by accident.
Sipo hapa kwa bahati mbaya, sipo hapa kimakosa,
I am not here by mistake. I am here because God brought me here such a time as this.
niko hapa kwa sababu Mungu amenileta hapa kwa majira kama haya.
And as long as you are dealing with human,
Na maadamu ninahusika na wanadamu,
people will do things to offend you.
watu watafanya vitu kukukwaza,
People will do things to get you angry.
watu watafanya vitu kukukasirisha,
And sometimes these are the act of the enemy just to push you away from where you belong.
na vitu vingine ni mipango ya adui kukusukuma mahali unapotakiwa uwepo.
When the enemy knows that your breakthrough, your favor, and your blessing will come from where you are,
Adui anapojua ya kwamba mipenyo yako, kibali chako na baraka za Mungu zitatokea hapo ulipo,
one of the things that the enemy does is instigate war against you.
moja ya vitu ambavyo adui anavifanya ni kupambana vita, kupigana vita na wewe,
Instigate people to be angry with you for no reason.
ni kuwafanya watu wakuchukie wewe bila sababu,
Instigate people to gossip about you.
ni kuwafanya watu wakusengenye.
All to bring you to a point of being angry and leave where God has positioned you.
Hayo yote ni kukufanya wewe ukasirike na utoke mahali ambako Mungu amekuweka ukae.
I pray for you this morning that this word of God will settle in your spirit.
Anakuombea asubuhi ya leo kwamba ili neno liingie kwenye roho yako, kwamba licha ya yote unayoyapitia,
That regardless of what you are going through, there is a day, there is a season, there is a moment that God has set for your manifestation.
kuna siku, kuna udhihirisho na vipindi ambavyo Mungu ameviweka kwa wewe kudhihirika.
It doesn't matter what you are going through now.
Haijalishi kile unachokipitia sasa,
What you are going through now is temporary.
unachokipitia sasa ni cha muda tu.
The Bible says the things which we see, they are temporary.
Biblia inasema vitu tunavyoviona ni vya muda tu,
Beyond what you are going through now,
lakini zaidi ya unachopitia sasa kuna baraka nyuma yake.
there is a blessing behind. Beyond what you are going through now is a testimony you are waiting for.
Zaidi ya unachopitia sasa kuna ushuhuda unaosubiria.
Beyond what you are going through now is a blessing that God has prepared that will shut the mouth of the same people that were instigating against you.
Zaidi ya unachopitia sasa kuna baraka ambazo Mungu amekuandalia ambazo zitanyamazisha vinywa vya watu wanaokusimanga na kukusengenya.
So what do I stand to gain
Hivyo ninasimama hapa kupokea nini?
to be stable?
Kuwa imara.
Number one, let me run you through quickly because of time.
Namba moja,
So if, Pastor, you are saying I should remain stable, I should be stable in Revival Power Ministry, what do I stand to gain?
kama wewe unasema mimi nitaimarika, nitasimama hapa pa Revival Power, je, ninapata nini?
Number one, stability brings or stability produces spiritual growth.
Namba moja, uimara unazalisha ukuaji wa kiroho.
Psalm 92, the verse number 13.
Zaburi ya 82:13.
Those that be planted in the house of the Lord shall flourish.
Wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi.
Your spiritual growth is depending on how stable you are where God has positioned you.
Ukuaji wako wa kiroho unatokana na namna gani uko imara mahali ambako Mungu amekupanda.
God places spiritual people to guide your life.
Mungu amewaweka watu wa kiroho kuyaangalia maisha yako.
God places pastors to watch over you.
Mungu amewaweka wachungaji wa kuchunge.
The Bible says, I have appointed pastors after my own heart to feed you.
Biblia inasema nitakupatia wachungaji wa upendezao moyo wangu ili wakulishe wewe kwa neno langu na maarifa.
So there is a place that God has positioned you for your spiritual For your spiritual hunger to be fed.
Kuna mahali ambako Mungu amekuweka wewe kwa ajili ya ile hali yako ya kiroho iweze kuwa imara.
There is a place that God has positioned you where you will learn how to pray,
Kuna mahali Mungu amekuweka wewe ili ufundishwe namna ya kuomba, namna gani ya kuweza kuchukuliana, namna gani ya kupenda.
how to be compassionate, how to love. These are the product of men and women who are stable in their local church.
Hivi ndio faida za watu wa kike na wa kiume ambao wako imara kwenye kanisa.